Anasema baba yao alifanyia nini?
Alitupia vitu nje.
Aliwatupia vitu.
Tukabeba tuka.
Toto, mami amekutuma nini? Mami amekutuma nini hiyo? Hiyo ni juice. Juice cola anaenda kufanya nini?
Anataka nje kwa maji.
Anaenda kuweka kwa maji. Alafu anafanya aje?
Unakunywa.
Mnakunywa. Mlikula supper, lunch? Hamkula.
Mm.
Ndio hii mnaenda kukoroga. Si ni saa 10? Ako nyumbani saa hii?
Mm.
Utampata? Nyumbani ni mbali?
Mm.
Hello. Habari ya customer?
Nzuri.
Uko salama?
Eh.
Unajua hii kijana?
Eh.
Oh, anatoka karibu.
Eh.
Naomba umpe sukari.
Mpe.
Mpe sukari nalipa.
Nusu na quarter.
Una zile zenye za kampuni packed. So umepima hapo za pesa ngapi? Kilo?
Kilo.
Pesa ngapi?
Quarter.
Kilo pesa ngapi?
220.
Sede kilo. Juice cola hii sasa inatumika aje?
Zinaenda kudilute alafu wanakunywa. Wanaweka kwa jug and then wana
Hata ndio.
Okay.
Anajua, tunaona anakueleza.
Wazazi wako wako?
Mamake, mama ndako.
Babake babangu sale nanga Nairobi.
Alienda Nairobi.
Eh, akatupa vitu nje.
Akawatupia vitu nje.
Eh.
Sasa anakaa hapo huyu mamake huyu anakaa kwa watoto wake.
Wanakaa kwa shosho yake hapa. Anasema baba yao alifanyia nini?
Alitupia vitu nje.
Aliwatupia vitu.
Tukabeba tukaleta hapa kwa shosho.
Umesema 220?
Eh.
Abeba hii 20. Haya. Naenda na yeye hapo. Sawa. Uliacha nani nyumbani?
Mama.
Mama ako nyumbani. Na shosho?
Shosho akeketi pale.
Yeye pia yuko. Okay. Tangu asubuhi hamkuwa mmekula?
Saa 7 imefika, hatukukula kitu.
Hamkukula kitu. Na ulipeleka wapi viatu? Eti?
Imetoboka saidi moja.
Viatu imetoboka. Sasa ndio maana unatembea mguu tupu.
Mm.
Hauna nyingine?
Mm.
Oh, habari ya mama. Uko aje?
Nzuri.
Naona unaunda mahindi.
Mm.
Asante.
Mm.
Tumekuja na ndugu yangu huyu.
Mm.
Tumekuja kuwatembelea kidogo tu.
Mm. Nasema
Ah, sio shida yoyote. Na nimekutana naye nikaona badala ya kukunywa inaitwaje hiyo?
Just call.
Tukanunua sukari.
Hebu nani kutuma juice cola?
Eh. Abu, unatuma kupeana.
Au nimemnunulia?
Eh,
Sawa, asante.
karibu.
Mm.
Sasa wewe ndio mama yake?
Mm.
Okay. Acha nisalimiane na kuja.
Sawa.
Okay.
Mm.
So mimi ni Felix. Mimi natoka hapa karibu tu hapa Majengo.
Mm.
Nilikuwa natembea nikakutana na hiyo kijana yako.
Mm.
So ulikuwa unaishi na mzee karibu ama town?
Nilikuwa naishi tu hapo, yeye alikuwa huko Nairobi.
Shida ndio ilitokea ama shida?
Alipata vitina za mama yake tu, akakuja akaanza kunivuruga tu kisirani, huyu kijana akarusha nje.
Akarusha nje hapo Nairobi.
Mm.
Sasa ulifanyaje ukakuja mpaka huko? Sasa hapa ni kwenu kwa kuzaliwa ama kwa mzee?
Hapa ni kwetu.
Au kwa kuzaliwa.
Mm.
Oh. Ulifanyaje ukachukua, ulichukuaje?
Mtu alinisaidia tu kubeba na pikipiki akaniletea mpaka hapa.
Si umesema yeye alikuwa anaishi Nairobi?
Alikuja.
Mahali ulikuwa unaishi?
Hapo kwao tu, si mbali, hapa mzazi tu.
Shida ilikuwa ni nini?
Nilipata tu mambo ya mama yake, alafu ilikuwa siku ya Sunday kanichapa. Nilikuwa nataka kuanza kuninyonga. Bila nikashika kidole nikatuma tu hapo hivi, ndio akaniachilia, lakini alikuwa ametarget tu kuninyonga. Sasa nitafanya aje? Inabidi unavumilia tu.
Unapataje pesa ya kuwalipia hawa? Unapataje pesa ya kukula?
Kama saa hii, kama hii mahindi yenye naenda, shamba yangu ni ile, lakini nastahili kuwa, lakini waliuza. Baba yangu alikufa hapo hapo, mama ako huko, alioleka mahali pengine. Sasa nalima tu hapo, nikipata. Sasa hivi nimevuna mahindi ya nishage. Nikikosa, sasa kama sasa hivi nimeanika hivi, nawaambia nikipata pesa nishage, nisipopata wakae.
So nyumba yenu ni hii?
Hii ni nyumba ya shosho ya baba yangu. Lakini sijai muona.
Hujai muona shosho ya baba yako?
Hata baba yangu sijai, shosho ndio tulivuka mwezi wa 8 last year.
Sasa hapa si kwenu?
Ni kwetu tu.
Na wazazi hawapo?
Huyu ni nyanya yangu mdogo, tuko na wengine wamekuwa hapa wametoka, sijui mahali penye wameendea. Lakini hao walihama wako Sikini.
Huyu mtoto ambaye tumekutana naye, hebu muite kwanza tuongee.
Abu kuja.
Kuna viatu? Hana viatu vya shule. Vitabu, bag?
Bag ya hata ndio hao wengine hapo.
Yaani sasa kitu yenye hatuna. Ati sina bag na sina vitabu, vitabu za zangu zimetaruka. Alafu penseli hatuna. Alafu tena huyu hana bag, hana biro. Hadi hana bag.
Uko na simu?
Simu ilichukuliwa, ilikuwa tu na line pekee.
Ilichukuliwa na nani?
Baba yangu.
Na mzee? Naomba nirudi hapa kesho. Nitakuletea ile simu ndogo. Itakuwa sawa na wewe? Ama utakuwa na uoga labda mzee anaweza rudi ati labda hiyo maneno ingine?
Haina shida. Kwanza hata mimi ndio nasema juu sina vile naweza fanya. Kama ni kulima, unaona saizi, nimetoka tu kwa shamba saizi. Ndio nimetoka kulima. Sina mtu wa kunisaidia. Ndio maana hata nikinunua nimesema nikipata hata mtu wa kunisaidia tu watoto wasome, sina shida. Hata upande wa chakula mimi mwenyewe naweza bangaisha tu vile nabangaisha hivyo wakikula.
Saa hizi amekuja na juice cola.
Alikuwa na 5 bob.
Hiyo ndo angetumia leo. Jana walikula nini?
Jana tulipata unga tukakula ugali saa 7, lakini usiku hatukukula.
Usiku hamkukula? Okay. Alafu kila mtoto, uko na wangapi?
Niko na watatu.
Kila mtoto asitembee mguu tupu. Unajua kunanyesha, ile uchafu, hii mawe. Kila mtoto utamnunulia ndara ama ile flops, eh? Na hata sweta, sababu ni baridi, msimu wa mvua na vitu vingine, si ndio? Ama ni mbaya?
Si mbaya.
Mtoto, hiyo ni mbaya? Si mbaya, si ndio? Wewe ndio beshte yangu. Unaitwa nani? So Abraham, I'm your friend, eh? Okay. So wacha nione vile wanakuwa, alafu nitarudi. Hapo siwezi potea, ni kona moja tu. Hapa siwezi potea. Abu, Abraham, ama Abu, chukua hii pesa umpe mama.
Asante.
Thank you. Itakuwa sawa. Ongezea. So hii ni yako ya pocket money, sawa Abu? Eh?
Sema, chukua, mwambie asante.
Alafu hizi utagawia mandugu zako, sawa? Iko sawa toto? Uko salama?
Anasema hesabu. Ni ngapi? Hizi ni ngapi?
100. 400.
Good.
So hizo utagawia ndugu zako, sawa? Ile nyingine mama atawanunulia kitu ya kuvaa na sweta, sawa? So mimi wacha niende, hapa nitarudi. Thank you. Thank you. Abu. Thank you. Mimi nimerudi.
Sawa.
Sawa?
Ubarikiwe.
Thank you.